Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini kwa takriban miaka 10 kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
Wapi nduru na vigelegele? Tutulie tafadhali.
Lakini pale pale baada ya shughuli za mwaka 2022 bado amekuwa na usemi katika siasa.
Hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani?
Ila wakati huu baadhi ya wakosoaji wake ambao wanamuunga mkono Rais William Ruto wamekasirishwa na hilo.
Jana nimekusikia unaita wanasiasa wengine vinyangarika. Hiyo si heshima hata kidogo.
Ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe.
Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Wacha watu waongee, wacha Uhuru aongee.
Na katika Mikoba ya Demokrasia tutajadili suala hili la mchango wa Uhuru Kenyatta katika siasa za Kenya.
Taifa letu tukufu Kenya.
Mimi ni Paul Nabiswa.
Unafika sasa tunapomkaribisha kwa shangwe.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambapo Rais William Ruto alitangazwa mshindi, Uhuru Kenyatta alionekana pweke kwa ajili mgombea wake Raila Odinga alikuwa akashindwa, na ushindi wa Ruto ukahalalishwa na mahakama ya juu baada ya kusikiliza kesi iliyowasilishwa na muungano wa Azimio.
Tumeheshimika katika ramani nzima.
And indeed it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued.
Hadharani Uhuru alisisitiza kuwa chaguo lake lilisalia kuwa Raila Odinga.
Hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima twende. Na ndipo mimi nasema mimi nilimuunga mkono wakati huo na bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nataka.
Hata hivyo, serikali ya Rais Ruto ilianza kukumbwa na msukosuko mwaka 2023 wakati kundi la Azimio likiongozwa na Raila Odinga lilianzisha maandamano ya kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, lakini Ruto akapatana na upinzani kusitisha maandamano hayo. Badala yake, Kenya ikamwasilisha Raila Odinga kuwa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Hapa Raila walianza kutengana na Uhuru Kenyatta kwa sera. Mwaka 2024 yapo mengi yaliyotokea katika serikali ya Kenya Kwanza ya William Ruto. Kwanza kulikuwa na maandamano ya wanarika wa Gen Z ambao walivamia bunge wakipinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Nguvu za vijana hao yamkini zilimpa hamasa kubwa Uhuru Kenyatta ambaye alionekana kuwataka vijana kupigania haki zao katika mazingira mbalimbali.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana. Sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho.
Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat.
Kilichofuata ni kumtimua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ametengana na Uhuru Kenyatta kwa kiasi kikubwa, lakini Gachagua baadaye akamwomba msamaha akisema Rais Ruto aliihadaa jamii ya Gema.
Who is
Wote watatu wakakutana Embu mwisho mwisho wa mwaka 2024 katika hafla ya kumtawaza Peter Kimani kuwa askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Embu, na Uhuru akajitaja kuwa mchache wa shughuli wakati huu,
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa wakipiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. Kwa viongozi pia mheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima.
na akaonyesha kuwa bado ni mwanagenzi wa siasa japo mwenye utundu fulani.
Nikuombe my Lord Bishop, nikuletee zawadi yangu saa hii, kwa sababu mimi Mheshimiwa Rais akimaliza kuongea mimi nitatoroka. Mambo ya spidi spidi hii na makelele siwezi siku hizi, inanipatia headache. Kwa hivyo mimi ningependa tumalizane mapema ndio mimi nitoke polepole. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Na Nuncio, mi bahasha yangu ni ya white, sio ya brown ile ulikuwa unasema. Yangu haina mambo mingi.
Katika kipindi hicho, Rais Ruto alimtembelea mrithi wake Uhuru Kenyatta katika makazi yake ya Ichaweri katika kaunti ya Kiambu. Wakasemezana mawili matatu kuhusu utangamano wa nchi na kisha wote wakatoa taarifa zilizokuwa zikikinzana katika vyombo vya habari. Pindi baada ya Raila Odinga kushindwa katika kura za AU, Rais William Ruto alifanya mkataba kupitia chama chake cha UDA na ODM ya kushirikiana kisiasa. Baadhi ya washiriki wakuu wa ODM kama seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walianza kukosoa ushirika huo Raila akiwa bado hai. Kifo cha Raila Odinga akipokea tiba India Oktoba 15 mwaka 2025 kilibadilisha hesabu ya Ruto na ODM ghafla.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vile tumeambiwa hapa, tulimjua kwa majina tofauti tofauti, Agwambo, Jacob, Tinga. Lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba. Na tulimuita baba kwa sababu
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipenda nchi yake Kenya kuliko kitu kingine chochote.
Mbali na Ruto kuathiriwa, mauti ya Raila yalimgusa mno Uhuru Kenyatta aliyemkumbuka kwa dhati katika siku za uhai wake.
Kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Hey. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini
Kufikia Disemba mwaka 2025, jina la Uhuru Kenyatta ambaye ndiye kiongozi wa chama cha Jubilee lilikuwa limeanza kujipenyeza katika safu za siasa, kundi la Junet Mohamed likisema kuwa anapanga kununua chama cha ODM, huku Sifuna na washirika wakisema ni Rais Ruto ambaye alikuwa amenunua ODM.
Anasema tuko na mpango mzuri. Ehe. Ananiambia ati former president Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Ehe. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over a billion shillings in our party, ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara.
Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa.
Makabiliano yakafika katika upeo wa juu.
Kuna mshenzi mmoja, mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta.
Ehe. Ehe.
Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani?
Ehe.
Sifuna, shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza.
Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine ati nakwambia jameni wa Kenya naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Toa hiyo fikira mbovu, kwenda ongea na wananchi. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus. Sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Kama hilo halijatosha, Uhuru ameendelea kulaumiwa na kundi la ODM na UDA kuwa ndiye mfadhili wa mikutano ya kundi la Linda Mwananchi linaloongozwa na Seneta Edwin Sifuna, ambaye bado ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM kwa ridhaa ya mahakama. Kundi hilo limekuwa na mikutano kadha kuanzia Kitengela, kaunti ya Mombasa walikopiga kambi katika uwanja wa Tononoka, Magharibi mwa Kenya ambapo wamekuwa Kakamega na katika kaunti ya Vihiga kabla ya kutua katika kaunti jirani ya Kisumu. Hata hivyo, Uhuru alifungua mashambulizi mengine baada ya kuzungumza katika njia ya simu na wakazi wa Narok kuwa naibu kiongozi wa Jubilee Daktari Fred Matiang'i ndiye aliyefaa kuchaguliwa kuwa rais, na hapo ndio ngoma ya shutuma ikarindima.
Na huyo kifaru ya kazi Mheshimiwa Bwana Matiang'i ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye.
Hakuna pahali ungepata Kibaki akifanya mikutano ya ujinga ujinga kama hii wewe unafanya. Kwa hivyo mimi ningependa kukuambia wewe Uhuru Kenyatta, kama unataka kuheshimiwa, wewe jiheshimu kwanza. Behave like a retired head of state. Stop behaving like a janjaweed leader and you want the people of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota. Hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani?
Unakuwa mtu wa kuketi na kunyenyekea na kula pension yako sawasawa polepole. Jana nimekusikia unaita wanasiasa wengine vinyangarika. Hiyo si heshima hata kidogo. Si heshima kwako we mwenyewe, si heshima kwa wenzako. Wewe ni rais, carry the dignity and the respect of a retired president. You are now an elder statesman. If the country is in trouble, we call upon you to call the country to order.
Juzi tulikuwa kule Narok, Uhuru akapiga simu na akaongea na watu wa Narok. Na akasema yeye ni rais mstaafu, lakini chama chake ni cha Jubilee. Lakini baada ya kuongea hivyo, viongozi wote wamesema Uhuru anaongea kwa sababu gani? Wanapiga vita kabisa, amefanya makosa. Mpaka wanasema ati sisi tukiongea, ati wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wala wanakamua ng'ombe analipa pia sisi. Ati ndio tuongee lazima tupewe pesa na Uhuru. Uhuru is a retired president. Na ako na freedom of speech. Na ako na his own political views. Ukienda kula America, Barack Obama aliretire kitambo sana. Lakini hakuna mtu ambaye ako more active in American politics kushinda Barack Obama. Na hakuna mtu anamuuliza, anaongea mambo ya Democratic Party. Mbona hawa watu wanakuwa na wasiwasi wakati Uhuru anaongea?
The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? And we are reading now the Kenya National Bureau of Statistics, a public sector government agency, has told us clearly with data and statistics that two-thirds of the stories they have been telling us are just blatant lies. On a weekend when senior members of your party are announcing that they will not defend their seats on your party's ticket, when it is clearly displayed to the world that you are a sinking ship, would you be spending your time insulting your predecessors?
Sasa Uhuru mlimpatia miaka yake 10. Si anafaa kuwa tu mzee wa boma kupeana advice. Sasa machama na nini na kutukanana na machama ni ya nini? Itamsaidia nini? Uhuru, hii mambo ya machama itakusaidia nini? Ni nini uliwacha huko State House niende huko nikuletee?
President Kenyatta is retired. He is a member of Jubilee. He is going to be a member of Jubilee and is playing his role as a member and the leader of Jubilee. Leave him alone. Let him carry on with his businesses. You have a country to run. You have a government to run. I mean, tell us about all these goons walking around with police officers. There are places in this country. Even last night, people are calling me, suffering from cat rustling. People have lost animals and livestock and so on. In that particular environment, you are spending all your time insulting the retired president. And those elected leaders, I want to ask them, sisi tunawaheshimu. We are not going to walk down that hole.
Hii lazima tukwambie, kwa sababu baba yako alikuwa rais wetu. Yeye alikufia ofisi, kwa hivyo hakustaafu. Mzee Moi alistaafu, akakaa mpaka Mungu akamuita, bila kutukana mtu, bila kuingia kwa siasa, bila kuzurura nje na kuchokora watu. Mzee Kibaki hivyo hivyo. Follow that trend, follow that precedent, you will live much longer and much happier. As a retired president, I pity any time when we now have to have our politicians standing in public to tell you off.
Ila kauli ya Wetangula si kweli haswa kwa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kwa sababu kadhaa. Mwanzo, Moi aliungana na kundi la Raila Odinga kupinga katiba ya mwaka 2005 ambapo serikali ilishindwa. Na pili, katika kura ya maamuzi ya mwaka 2010 aliongoza juhudi za kupinga pamoja na William Ruto ambaye ndiye rais wa sasa.
Na nilisema nikiwa mtu binafsi, mesikia Moi akienda akija kila mahali kukampeni. Nilisema msimamo wangu hapa, na mimi pia nina haki nikiwa raia wa Kenya. Sijasikia siku moja kusema mtu akiretire kwa walimu ama DC ama nani, haki yake inavutwa. Haki iko, kupiga kura unapiga, mambo mengine yote. Kwa nini Moi kusema nyamaza tu kona pale?
Hata hivyo, mzozo kati ya Uhuru na Ruto ulianza pindi tu baada ya Raila na Uhuru kupeana salamu za heri mapema mwaka 2018 baada ya vurugu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na Raila kujiapisha Januari 30 mwaka 2018. Mchakato wa BBI ambao ulisukumwa na Raila na Uhuru ulionekana na wadadisi kuwa chombo cha kuzima nguvu za Ruto, lakini yeye akaanza kampeni wakati huo.
Race ni hii, ni ile ya kuhand over, unajua? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Nikasema mos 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 mos, tutafika tu. Jameni, tufanye shughuli hii muhimu kwa taifa.
Ushirika huu ulikuwa tofauti mno na wa mwaka 2017 ambapo ushindi wa Ruto na Uhuru Kenyatta ulitenguliwa na mahakama ya juu nchini baada ya majaji kutambua kuwa kulikuwa na udanganyifu katika kura hizo. Uhuru hawakuwa wakipikika chungu kimoja na Raila Odinga.
Mimi naambia ndugu yangu, jameni, wewe wacha Matiang'i afanye kazi yake, aelimishe watoto wetu, atupatie usalama. Wewe unashindana na mimi, usiende kwa Matiang'i. Matiang'i ni kazi anafanya, kuja kwangu mimi, au namna gani jamani?
Uhasama wa Uhuru na Ruto ulipanuka hata zaidi mwaka 2022 wakati chama cha Jubilee cha Uhuru Kenyatta kilikuwa chama tanzu cha Azimio na kumuunga mkono Raila Odinga. Ruto alikuwa kabuni chama cha UDA kilichojiuza kama chama cha mwananchi wa kawaida maarufu kama Hustler, na akagombea wakati huo na kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kusukuma ajenda ya mpinzani wake Raila Odinga.
Mimi namuomba tu kwa heshima, awache nipambane na kitendawili, si ndio? That my friend Uhuru Kenyatta, that is not too much to ask. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kawaida si yeye angenisaidia kuomba kura, si angenipigia kura? Lakini hiyo yote siulizi. Ile nimekufanyia, nilikufanyia kama muungwana, nilikufanyia roho safi. Lakini sasa my friend, wacha kunihujumu wewe, mimi sishindani na wewe. Sasa wewe unakuja kugombana na mimi ya nini? Wacha nimenyane na kitendawili, ama ni aje?
Nasikia Uhuru Kenyatta amekasirika sana ati kwa sababu ya ile manifesto tumetoa jana. Kwa sababu ameona ile manifesto inaweza kupeleka Kenya mbele kuliko mahali yeye amefikisha. Lakini sasa my friend, si hata wewe, si Mwai Kibaki alifikisha mahali, si Uhuru amefikisha mahali, si awache mimi hasla nitoe hapa nipeleke mbele. Unakasirika ya nini? Ama ni aje my friend? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four. Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja? Ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini my brother.
Haya si mapambano ya kwanza ya kisiasa ya Uhuru Kenyatta, kwani pindi baada ya kuangushwa kura za urais za mwaka 2002 na Emilio Mwai Kibaki alikuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni na kushirikiana na chama cha LDP kusukuma ajenda ya upinzani bungeni. Katika kura ya maamuzi kuhusu katiba ya mwaka 2005, Uhuru aliungana na William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Mohamed Najib Balala kati ya wengine kuangusha katiba hiyo na pia kutaka kuifukuza uongozini serikali ya rais wakati huo Emilio Mwai Kibaki.
Walitoa KANU kwa njia gani? Si ni kuungana waliungana? Basi sisi kama Wakenya tukiungana tutoe serikali ya NARC, ubaya uko wapi? Mumekubali tuungane tutoe serikali ya NARC? Mumekubali tuungane tutoe serikali ya NARC? Nionyeshe kwa mkono ni wangapi ambao wamekubali tuungane tutoe serikali ya NARC. Tulete serikali ambayo itajali masilahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri yetu.
Uhuru alisherehekea ushindi huo dhidi ya serikali ya Kibaki ambayo wengi walidhania kuwa ilikuwa na kiburi mno wakati huo. Hata hivyo, jambo ambalo ni dhahiri ama lina mifano ni kwamba nguvu za marais wastaafu haziwezi kuepukwa hata wanapoondoka madarakani, mifano ikiwa chungu nzima. Nchini Zambia, baada ya Frederick Chiluba kumshinda aliyekuwa rais wa nchi hiyo awali Kenneth Kaunda mwaka 1991, Kaunda aliendeleza siasa zake chini kwa chini na akawa maarufu mno kiasi cha Wazambia kumtaka kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1996. Lakini Chiluba akatumia mbinu nyingine ikiwemo ile kuharamisha Kaunda kugombea urais, ikisemekana kuwa hakuwa na uraia kamili wa Zambia na kumtaja kuwa raia kutoka Malawi. Umaarufu wa Kaunda ulimfanya hadi kuzuiliwa gerezani baada ya kushtakiwa kwa madai ya kupanga njama ya kuipindua serikali ya Chiluba mwaka 1997, na huko aliota chaka kubwa la ndevu hadi jumuiya ya kimataifa ilipoingilia kati na kumshinikiza Rais Chiluba kumwachilia. Kisa kingine ni kwamba baada ya aliyekuwa rais wa Uganda Milton Obote kupinduliwa na Idi Amin Dada mwaka 1971, Obote akiwa ugenini Tanzania alishirikiana na waasi ndani ya Uganda na jeshi la Tanzania kufanikisha mapinduzi ya mwaka 1979. Katika uchaguzi mkuu uliofanywa mwaka 1980, Obote alishinda na akawa rais tena hadi alipoondolewa madarakani mwaka 1985 na ndoto yake kuzimwa kabisa na Yoweri Kaguta Museveni ambaye alishika dola kuanzia Januari mwaka 1986 hadi kipindi hiki kinapokwenda hewani kwa mara ya kwanza mwaka wa 2026. Kwa ufupi, Uhuru Kenyatta bado ana sauti au ushawishi wa siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ila anakabiliwa na changamoto kadhaa.
Haya, makofi moja.
Mwanzo, atapambana na siasa za wapinzani wake wanaotaka mafao yake ya ustaafu kufutiliwa mbali kutokana na siasa zake, na pili, bado kuna siasa za ubabe wa Mlima Kenya, ikiwa ni yeye ama Rigathi Gachagua ndiye kiongozi wa eneo hilo, kwa misingi kuwa litakuwa na maamuzi makubwa katika siasa za mwaka 2027.
Nataka nijue kama nyinyi ni watu wa Wanda.
Na mwisho ni uchaguzi wake kati ya Linda Mwananchi linalosemekana kuwa analifadhili pamoja na nafasi ya naibu kiongozi wa chama chake cha Jubilee Fred Matiang'i ambaye anataka urais na yuko katika muungano wa upinzani.
Karibu Mheshimiwa Rais,
Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.
Rais wa tano Mheshimiwa